Oye! Morogoro safi! Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakabidhi 10,000 kwa kijana ameonyesha hamasa kubwa tangu tunaanza kule pembeni bila kuchoka, nampa 10,000. Bwana Tegu, karibu 10,000 bwana. Asante sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya wachezaji binafsi wamenifurahisha, Isaac ametimua sana mabao. Anakula 10 Isaac.
Isaac Mdamba yule.
Sasa zile kubwa kubwa zitatolewa na nyinyi wakubwa. Tutaanza na zawadi ya goli 30,000 na 50,000, 80,000 zinaenda kwa mtu mmoja. Kwa tafadhali sio kabidhi hiyo zawadi pale. 80,000 zinaenda kwa mtu mmoja.
Bado 40 mwanangu laki hiyo.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna zawadi ya timu inayoshinda. Niliahidi 100,000, naomba ikabidhiwe timu 100,000 hapo. Basi nadhani zoezi la zawadi limekamilika hapo. Hizo. Toa zawadi mzee Temu.
Hizi ametoa PAM 100,000. Timu ikishinda. 100,000. Mwenyekiti, meneja utawala kaka yetu Juma Ng'oko aliahidi timu ikishinda atatoa 100,000. Na mimi hapa kama mwenyekiti wa klabu niliahidi timu ikishinda natoa 50,000. Kwa hiyo 150,000 hii hapa.
Sasa hizi naomba aje achukue mwalimu. Captain wa timu. Maana sasa miela imekuwa mingi. Hii miela imekuwa. Jamani, mmeiona hii miela? Miona bwana, hizi ahadi zilitolewa na wadau wapenzi wa Dar es Salaam Port. Wewe kama captain tunakabidhi sasa kwa niaba ya timu. Bwana karibu sana.
Meneja aliahidi 100,000, mimi niliahidi 50,000 hizo hapo.
Haya.
Kwanza pole na hongera kwa ushindi ambao mnaupata, lakini bila shaka tuanze na hili swali. Safari ya kuanza kulipiza kisasi dhidi ya HQ imeanza?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, lakini pia kiu ambayo nilikuwa nayo imepungua, kwa maana ya mimi nikifunga HQ ni kitu cha kawaida. Sema niliumia sana mwaka jana wao baada ya kunifunga. Kwa sababu nimewafunga, narudi kwenye historia ambayo wao wenyewe wanajua kama mbele ya Dar es Salaam Port wao hawatoki. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida, japokuwa hatukucheza vizuri, lakini nashukuru tumepata matokeo.
Licha ya kutocheza vizuri, tumeshuhudia kwa kipindi cha pili mmekuwa mkimiliki mpira kwa muda mwingi zaidi, lakini shida ilikuwa katika namna gani mnafanya finishing bora. Nini ulizungumza na wachezaji wako kuhakikisha kwamba mnapata lile bao ambalo
Kikubwa tuliona kama ishashindikana kufunga katika hali ya kucheza kwenye possessing. Kwa hiyo tukaamua kutafuta sasa dead balls tupate 2-3 kutokana na tunavyowafahamu wao kwenye dead balls na tukapata ushindi. Kwa hiyo tukaamua kutafuta matokeo kwa staili nyingine, lakini tukiwa tuna press wao wasije kwetu, kwa sababu wao nao walitusaidia. Walifanya substitution ambayo walimtoa mtu ambaye kidogo kidogo alikuwa na umiliki. Sasa wakamwacha striker mmoja ambaye ana uwezo lakini hawezi kucheza kama defender wanne. Kwa na mimi nikafanya nikapunguza viungo nikaongeza washambuliaji ili tucheze kwa kukaa kwao muda wote ili tulinde goli letu.
licha ya ushindi ambao mmeupata, ilikuwa ngumu kiasi gani kucheza na timu ambayo mmekuwa kama watani wa jadi?
Ni kwa sababu ya kufahamiana, alafu kawaida ya mchezo wote unakuwa na tension. Wenzetu wanacheza kama underdog kwamba hawana shida. Kwa sisi kama tukiwafunga wakitufunga sawa. Sisi tunacheza kwa pressure kwa sababu tumepoteza kombe, kwa hiyo tunataka kurudisha kwa nguvu. Kwa ile pressure nayo ilikuwa inachangia kucheza vile katika hali ya mshikamano sana.
Mwalimu, ili ni huenda likawa nje la kiufundi zaidi, lakini katika benchi la ufundi hukuwa umetulia. Maneno yalikuwa mengi, mzuko ulikuwa mwingi. Nini hasa kilichokuwa kinakuja kwako? Ulikuwa unafoka sana.
Kikubwa kwa kweli Mungu anisamee na labda technical bench kwa maana waamuzi nao wanisamee. Mpira ni mchezo wa tension. Na kuna wakati mwamuzi kweli ni binadamu, lakini kuna maamuzi mengine ukishakuwa kwenye pressure uangalie ule ubinadamu, unaangalia defensive yako kwamba anafanya kama mimi nakuwa unfavor. Kwa hiyo panafika mahali jaziba inakuja, temper inapanda, lakini kama hivi game imeisha mnasameheana na maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Mara baada ya mchezo huu, matarajio katika mashindano haya nyinyi kwa upande wenu ni yapi?
Matarajio yetu sasa tushinde na mchezo wa kesho ili tukacheze nusu finali na hatimaye tucheze finali turudishe kombe letu. Kwa sababu kombe sisi ndo wamiliki wa miaka yote. Mimi nacheza Interport sasa hivi katika ajira huu mwaka kama wa 35. Nishacheza Interport zaidi ya 25. Katika mara zote tumepoteza nani, Dar es Salaam Port amepoteza kombe mara 4. Mara moja amechukua Mtwara, mara moja amechukua Tanga, mara mbili amechukua makao makuu. Makao makuu ambayo amechukua mara mbili, mara moja ilikuwa chini yangu nikiwa kama mwalimu mwaka 2004 na ni Mwanza. Na mimi na 5 na 6 hivi ilikuwa Mwanza. Ndio makao makuu alichukua kombe kwa mara ya kwanza. Toka pale wakaja wakachukua mwaka juzi. Kipindi ambacho mimi nimerudi kuwa against, nimerudi nyumbani.
Ni maeneo yapi leo umeyachukua na umeona kweli kulikuwa na mapungufu na unaahidi utakwenda kuyafanyia kazi kwa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Eneo la kiungo kwa maana ndio lilikuwa linadhoofisha uwezo sasa wa ushambulizi. Eneo la kiungo lilikuwa dhaifu kidogo, kwa lilidhoofisha kushambulia kwetu.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Amina, nashukuru.
Asante, kisha tuendelee.
Kwa majina naitwa George Mgela, ni captain wa mpira wa miguu Dar es Salaam Port.
Dar es Salaam Port leo mmeubonda vibaya mno. Ipi ilikuwa siri ya ushindi? Lakini imeonekana kuna kipindi mlikuwa mnaona kama golini ni kwepesi, mkawa mnapiga mashuti ya mara kwa mara.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa yote. Cha pili pia nashukuru mwalimu alitupa maagizo na tuweza kuyafanyia kazi. Pia ukiachana na maagizo ya mwalimu, kile tulichopewa na mwalimu, nawashukuru wachezaji wangu tumekwenda kukitekeleza kwenye pitch. Yale yote yalikuwa ni maagizo ya mwalimu kiongeza na jitihada za sisi wachezaji. Ndio.
Mmeonekana kuwa imara zaidi kwenye mipira iliyokufa, hususan faulu zile ambazo zimekuwa zikichezwa kwenye eneo la hatari, lakini pia hata mipira ya kona mnapoipata mmekuwa hatari zaidi. Nini kipo baina yenu na hii mipira iliyokufa?
Kwanza ilikuwa ni mazoezi, tulifanya mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, tulifanyia mazoezi. Ya mipira ya kona tulikuwa na mipira ya kona, mpira iliyokufa tulifanyia mazoezi, na pia tukaangalia na weakness ya goalkeeper wa timu pinzani kwamba toka tupige moja kwa moja golini, na ndicho kilichotufanya tukaibuka na ushindi leo. Naam.
Imekuwa ni dabi mnapokutana ninyi wawili, unaona huu ni mwanzo sasa kuhakikisha kwamba mnaendelea kulipa kisasi kwenye yale ambayo yalitokea huko nyuma.
Naam. Ili ni kwanza leo nimefurahi sana kwa sababu tangia mimi nimeingia kwenye mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania ndo mara ya kwanza katika dabi ninashinda. Dabi zote nilikuwa tukitoa draw na dabi ya mwisho tulifungwa. Kwa hiyo tulitoa draw afu tukafungwa moja. Namshukuru Mwenyezi Mungu leo tumeweza kulipa kisasi, tumeshinda. Naam.
Mnaona mkiwa mabingwa wa mashindano haya?
Mabingwa exactly.
Mbona kiwepesi?
Kabisa kabisa, kwa sababu hii ndio timu ilikuwa inatusumbua. Tuliambiana kwamba hii tukishinda leo kombe la kwetu. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Asante sana. Ndio. Inatuongezea nguvu na motisha kupambana uwanjani kwamba tunaona kweli kuna watu wanatutegemea na wanatupa support. Kwa lazima tuongeze nguvu za kupambana uwanjani. Naam. Asante.
Asante.
Shukrani pia.